Hello good people, karibuni sana. Guys, nilipromise tutakuwa each and every week tutakuwa tunaongelelea about depression. Guys, tafadhalini sikizeni hii video. Sikizeni hii video nawaomba, cause let me tell you guys, hii video inaweza ikakusave mahali ama hata mimi inaweza ikanisave. Maybe kuna kitu yenye uko hapo utasikia maybe nimesema and utakuja hapo uniambie no, hapo hujasema vizuri or it's not right like that, na pia mimi nitajifunza kutoka kwako. So guys, acheni tuendelee tu kuelimishana cause you know this life, kama hatutajiangalia sisi wenyewe, nani atatuangalia? Ha? Kitu ya kwanza ni tujipende, love yourself. Ha? Sikiza, kama wewe unapenda maisha yako, sikiza hii video. So guys, niliamua ama nimesema we have to be talking about depression or maybe stress, cause guys, tunaona mahali Kenya yetu saizi inaenda si mahali pazuri. Watu wanajiua ovyo ovyo, maybe because of stress, because of the high living, maisha imeenda juu sana, maybe because of love, maybe because of the hatred from the family, maybe because of the not working marriages. Mambo mingi, mambo mingi sana inaletea watu depression. Maybe umekuja umekoniwa, depression imekupiga mpaka ukaona maybe ujitoe uhai, maybe uchome nyumba, maybe uue mtoto, vitu kama hizo. So guys, kuna kitu moja I want to talk. Depression si ati ni kitu yenye tuseme unaamka tu siku moja unajipata in a depression. So inaanzanga ikiwa stress. Kuna kitu maybe umeona imekustress, ama kuna kitu imehappen kwa life yako, maybe mtu amekufa, hiyo kitu imekustress. So na ile stress inaendanga inaenda inajiform to depression. Depression, mimi kwangu guys, I have been in depression, najua vizuri sana what I'm talking about. I'm talking from experience. Hii ni kitu yenye huwa ina depression inatoka na stress. Yani unakaa na ile stress, kuna kitu inakusumbua, unaifikiria, unaifikiria such ikifika depression, that means yani ni ile kitu yani umekaa hiyo kitu imekusumbua akili, yani imekusumbua akili such that yani mwili yako haina amani tena. Na the moment umefall in depression guys, kuna mambo mengi sana happen kwa mwili. Kitu ya kwanza, akili yako inakuanga it's not stable again. Yeah? Akili yako inakuwa haiko sawa. Mm? Yani unaweza kaa hivi umezubaa cause yani ile mawazo ilienda tu ikakusumbua ikakusumbua, so unafika hivi we mwenyewe unajipata tu umezubaa, yani maybe mtu akikuita tu ndio utastuka, eh? We mwenyewe hata hujui umezubaa. Ukisikia mtu amekuita ndio utastuka. Okay, saa hizo akili yani zimekimbia zimekimbia, yani unafikiria kitu okay, uko hapo uko hapo, watu wanakuona uko hapo, but akili ziko mbali sana, ziko mbali sana. Unafikiria maybe mambo zenye hata haziko karibu na wewe. Haya, most of the time maybe kama umefika depression unapatanga maybe ni kitu moja tu inaweza ikakusumbua, hata maybe si mambo mengi. Tuseme maybe you are in a marriage that maybe unafikiria your partner anakucheat. So ile kitu ukikaa kufikiria, tuseme okay, unafikiria partner wako ama anakucheat, or maybe ukweli umejua tu anakucheat. So ile kitu ukikaa tu kufikiria, mbona huyu mtu ananicheat? So inaanzanga hivyo, mbona huyu mtu ananicheat? So unaendelea unaanza kujiuliza, hata unaendanga unaanza kujiblame wewe mwenyewe, kwani ni nini sina? Ukijiangalia hivi unaanza sasa kujiuliza ni nini sina? Am I not beautiful enough? Weakness yangu iko wapi? Maybe ni juu sina kazi. Ile kitu unapata inajiform kwa akili. We mwenyewe hata hukuwa na makosa. But sasa unaanza hata kujiblame.
Ile kitu inajiform, inajiform, inajiform. Inajiform yani mpaka such that yani hata watoto wako wenye umezaa na huo mwanaume unaanza kuona si watu. Ile kitu inajiform mpaka sasa unafika mahali unaanza kuchukia mpaka watoto wako. Juu ya nini? Ya mtu. Na si ati ni kwa ubaya, ni stress mahali imekufikisha, imefika to such ni depression. Na sasa inaenda mpaka mahali we mwenyewe unasikia hata hutaki kutoka kwa nyumba. Maybe kuna mtu fulani hutaki kuona, ukimsikia tu, ukimuona unasikia tu kama unaweza tapika. Cause ile kitu yani imekaa imejiform. Unapata uko lonely, maybe unataka ukae peke yako, maybe unataka ulale, maybe sasa mawazo inakukujia, unaanza mawazo, unasikia mimi naweza enda pale nijigongeshe. Naenda pale nijigongeshe kwa gari yenye inapita. Cause ile mawazo yani imekuja, ilianza tu kidogo, ikaanza tu kidogo, ikakuja sasa ikajiform, ukaanza kujiona we si mtu mzuri, ikaenda tu kabisa ikajiform. Ukafeel wale watu wenye wako karibu na wewe even they are not worthy. Ikaenda ikajiform, sasa ukaanza kuona mimi hata naweza jitoa, naweza panda hapa nichukue kamba nijinyonge, Naweza choma hii nyumba na nijichomee ndani, naweza enda nijigongeshe gari. Let me tell you guys, hii mawazo iko na pia hii mawazo inakujanga pia kulingana na kitu yenye inakustress. Maybe ni biashara, uko na biashara yako pale smart, umeweka kazi yako. We mwenyewe ukiweka ile kazi ulikuwa unafikiria maybe utakuwa unapata kipato mzuri, but ina turn out haiendi hivyo. Unapata pesa yenye unapata pale, hata maybe uko na stress such that unakopa ama unatafuta pesa mahali pengine ndio uweze kuweka ile biashara pale. Okay, we mwenyewe hata unakaa pale unafikiria okay, hii biashara nikifunga, after sasa biashara kukosa kuwork for a long time. Hii biashara imekataa kufanya kazi, nikifunga watu watasema nini? Guys, nikiongea mambo ya biashara mnakumbuka like vyenye Betty Nyaro or Betty Kiaro alifunganga hair salon yake, na hiyo hair nini salon, hiyo salon yake guys, mnakumbuka yani ni kitu yenye ilitrend sana kwa mtandao ile time alifungua, yani ilitrend sana. Watu yani walikuwa wanasema ilikuwa classic ya high class ya? Okay, aki advertise at first ulikuwa unaona watu wenye wanaenda pale ni ma celebrity, watu wakubwa wakubwa. But ilifika hii salon ikaanza kukosa kufanya vizuri. So Betty Nyalo alifanya kuifunga na hiyo nini ilitrend tena sana. Watu wakaanza kusema mi siwezi stand aibu kama hiyo, mimi kama ni mimi ningeifunga tu chini ya maji. But yeye mwenyewe alikuja online na akasema, you know guys, siwezi kaa na kitu yenye inani stress na iendelee tu kuni stress. Hii kitu haitengenezi pesa. Nitakuwa tu hapa na toa pesa mahali pengine, nakuja na nini, nakuja na naeka pesa zangu kwa hii biashara, of which biashara yenyewe hainilipi. Unaona? So ye mwenyewe akasema siwezi kaa kwa stress kama hii. Ha? Kitu yenye nitafanya nitaifunga, kama watu wataongea wataongea, but najua at time hiyo kitu nitakuja kuheal. Instead nikae na kitu nikuwe nafurahisha watu wengine, ati watu wasikiange tu salon ya Betty iko pale na yeye mwenyewe hata wafanyikazi ameshindwa kuwalipa. So kitu yenye nataka kuambia, okay, unajua the moment umepata stress, kitu ya kwanza unafaa unajiuliza kitu yenye inakustress ni kitu yenye imekuwa hapo, maybe iwai stress mtu mwingine, we ndio wa kwanza. Kama ni marriages, okay. I'm sorry guys. So nilikuwa nawaambiaje? Okay, if it's marriage, hii marriage ni kitu gani inakustress? Maybe ni bwanako. Mi nasemanga kwa marriage kitu yenye huwezi vumilia, kitu ya kwanza ni kuchapwa. Kama mtu anakuchapa, kama unajua vizuri mtu anakuchapa, yani usiwahi vumilia mahali pale, cause ule mtu atakuja kukuua. Okay?
Aya, kitu ya pili, okay, kucheat. Watu wana cheat huku nje, watu wana cheat, si ati watu wa cheat. People are really really cheating. But sasa ukiwa pale, we ndio utadecide, we ndio utadecide useme, okay, huyu bwanangu ana cheat. Kitu ya kwanza utaendelea utamkubali ya cheat ama we mwenyewe utaondokea. Unajua kuna option mbili. And if you feel maybe this man ataenda hivyo na atakuletea ugonjwa, the best thing to do is to leave. Mimi kama mtu ana cheat, if he is cheating, na maybe ukae pale uone, okay, huyu mtu venye ana cheat huyu hata ugonjwa ataniletea. Kitu ya kwanza ni madharau. Ile madharau mtu anakufanyia ni madharau yenye unaweza handle ama huwezi handle. Unajua kuna watu wengine wako na madharau mbaya. Can you handle? Mm? So unajiita mkutano. Don't, yani usiwahi acha ati kitu ya kujiua ifike kwa akili yako. And nawambianga, acheni niwaambie kitu moja, always remember. Mm? Uko pale, you are there. Uko pale mahali uko saizi, always remember that kuna mahali pengine pazuri kuliko mahali uko saa hizo. If someone is treating you like a trash, If someone anakuona wewe ni kama huna life, if someone anakuona kama wewe ni takataka, Always remember that, okay, kuna watu wenye wazuri, kuna mtu mwenye anaweza ni treat vizuri, kuna mtu mwenye anaweza nipatia a good love, kuna mtu mwenye anaweza akakupenda zaidi. Mm? Kuna mtu mwenye anaweza kuwa pale, anakufanya yani una feel you are someone. Let me tell you guys, okay, in some people's, especially kama you are married, umeolewa, kuna ile kitu yenye inaendanga mtu huyo mtu amekuoa. Ile time ulikuwa msichana, ye mwenyewe alikuwa anakuona you are so okay or you are so good. But ukishafika pale maybe uzae upate mtoto mmoja, watoto wawili, unapata huo mtu anakuona we kama si mtu. Hata unaweza sikia mtu mwingine akikuuliza, sasa wewe ukitoka unaweza enda wapi? Unaweza enda wapi? Mm? So usikubali mtu aku pull down. Na kitu yenye nasemanga, hata kama mtu anakufanya madharau, my friend, kitu ya kwanza ni kujipenda. Love yourself. Work on yourself. Ila time unapitia that humiliation, work on yourself. Kitu ingine, ujue huyu mtu umepatana na yeye uko na 32 years na 32 teeth, na yeye pia ako ni mtu mzima, si ati ni mtoto. Mm? So yeye mwenyewe ako na life yake. Okay, you are together, but yeye ako na life yake. In case of anything ukufe, si ati maisha yake itasimama, itaendelea. Na in case pia yeye akufe, your life will still continue. I know it gonna not be easy, but life yako ita continue. So kwanza work on yourself, jipende, useme ati utakaa pale hukuli, hukunywi, stress imekupiga, unapiga nduru ukiwa tu peke yako juu mtu amekwambia sijui hakupendi, juu mtu sijui anakuunderrate. Ah? Jipende kwanza, love yourself kama hutaki depression ikupige. And acheni niwaambie, if you feel like depression inaenda, yani ama stress zimezidi, kitu ya kwanza unaweza fanya, talk out, ongea, tafuta mtu. I always tell you, hata kama ni kwa simu, unaweza, kama huna rafiki, tuseme huna rafiki ama huna mtu mwenye una trust. Unajua siku hizi kutrust watu imekuwa ni ngumu sana. Unaweza tafuta hata mtu online, ama unaweza tembea hivyo na barabara, uende utafute mtu, ukae chini, umpatie shida zako. Mm? Umwambie tu, mimi nataka tu niongee na wewe. I hope maybe nikitoka hapa, maybe nitafeel niko relieved, maybe kitu yenye inanisumbua. Mm? Enda utafute mtu tu, hata kama ni mtu utaenda tu upate mtu amekaa chini ametulia mahali, uchape na yeye tu story tu kidogo. Uchape tu na yeye tu story kidogo. Mm? Ama tu uende mahali upate mtu anauza miwa ama anauza nini, kaa na yeye chini hapo umwambie, mimi nasikia tu nichape na yeye story kidogo. Mm? Wewe mwambie mashida zako, kwa sababu si mtu mwenye anakujua, si ati ni mtu mwenye tuseme saa hizi akisikia mashida zako atapelekea mtu mwingine. Mm? Talk of what you are going through. Maybe ukitoka pale huyu mtu atakuwa Amekusaidia na one word or two, but so, si ati kuchukua kamba ujinyonge, that is the solution. Unaona? And kitu ingine nasemanga, when you are stressed, angalia the surrounding in you. Kitu ya kwanza, we kama uko pale ni bibi ya mtu, that means maybe mko na watoto, angalia your surrounding, angalia watoto wako. Au watoto Mungu alikupatia, they need love. Sasa wewe ukijinyonga na hao watoto wako pale wanakutegemea, itakuwa aje? Ha? These children want love kama love yenye pia wewe unataka kutoka kwa bwanako. So jifikirie useme, okay, mimi nikifanya hii kitu watoto wangu na ningewapatia love yenye ningeweza. Pea watoto wako love. Hata maybe your partner akiona maybe okay, si yeye amekunyima love, maybe ameenda mahali kwingine. Wewe ukipenda watoto wako, work on your kids, eh? Kama ni shule, una make sure unawatayarisha vizuri, they are happy, unacheza na wao, unawapatia love. Your partner atakuja kujiona, hey, mi nilipoteza nini? Na maybe ataanza maybe pia yeye kufikiria, anaanza kuconcentrate pia na nyinyi. So kujiua ama kufanya kitu mbaya, maybe kwenda kujigongesha ngari, kufanya hizo mambo baya baya, naona watu wakifanya, usijui unachoma nyumba, unafanya nini, that is not the solution, my friend. The solution ni angalia your surrounding, maybe kuna wazazi wako pale wanakupenda, ah? Okay, maybe kama ni pesa umekoniwa, kama kuna huyu jamaa anaitwa John Apple. Juzi huyu jamaa amekoniwa pesa, that is 250K, na msichana alikuwa anajidai yuko Dubai, akaambiwa weka hizi pesa, ukiweka hizi pesa hapa utapata zikiwa double. John Paulo akaeka pesa zake pale, akaeka 250K. 250K ikakunywa maji. Alikuwa kwa group ya WhatsApp, mtu akatolewa kwa hiyo group. Akasema kumbe pesa zangu zimeibiwa. Mwenye alikuwa amempeleka pale akamwambia hapana, pesa hazijaibiwa. But acheni niwaambie pesa zilikuwa zimeenda. Zilikuwa tu zimeenda hivyo. So huyu John Paul alipata stress mpaka akajitoa uhai, akapatikana kwa nyumba yake kama amejinyonga. Guys, pesa hutafutwa. Na acheni niwaambie, mi nasemanga ukipitia kitu kama ile, uchungu kama ile, my friend, that is a testimony of tomorrow. Eh? Ati wewe utakaa chini uambie guys, kai, mi siku, yani unajua mimi niliibiwa ama nilikoniwa. Saa hizo na ukiongea hivyo una uchungu tena, you don't have the pain. Cause juu ya nini? Juu ile pesa yenye uliibiwa, Mungu amekubariki na mingi. Yani hata hiyo saizi huoni kama ni kitu. Utapea watu testimony useme mi kuna time niliibiwa. Mi nakumbukanga, let me tell you guys. Kuna time nilikuwa na kasimu. Simu ilikuwa Itel. Unakumbuka tu Itel tulikuanga tu white. Tenye, unakumbuka ile time Nokia ilitokanga. Sasa kuna tule tusimu, yani wao ukiwa nako ka Itel unaonekana uko sawa. Kuna uto tu Itel. So nilikuanga nako ka Itel. Ako ka Itel karibiwa. Na karibiwa nikiwa kwa gari nikienda home. Na nikaibiwa na I think na kama 300 hivi. Let me tell you my friend. Mimi hiyo siku niliibiwa hiyo Itel sikulala. Nilikuwa nalala hivi tulikuwa na sister yangu na chapa tu mdomo. Yaani nakumbuka hiyo simu yangu imeenda. Nitapata simu ingine kama hiyo wapi? Ah? Let me tell you guys. Saa hizi simu yenye natumia. Saa hizi hizo simu nasemanga katuru. Guys, even now. Sijui kama nikipata hiyo simu nitaweza kuioperate vizuri because I have spent a lot of years bila kutumia hizo uto tusimu, uto tutururu, uto tusimu tudogo. So saa hizi mahali niko, unaona kama sasa ningepata stress nijiue juu yako kasimu, sijui nimeibiwa kasimu. Ha? Sasa ningekuwa wapi juu ya kasimu? Sasa si ningekuwa niko mjinga sana. Ako katururu uto tusimu tudogo. Ha? Ati nikae pale stress inipige inipige mpaka nijitoe uhai. You know hiyo pesa yenye huyu John Paul ali, huyu John Apple alijinyonga juu yake, ni pesa kidogo sana. Si ati ni pesa kidogo, ni pesa mingi kwa mtu mwenye hana. Eh? But ukiangalia mahali unaenda ama mahali unaelekea, you'll come to notice that that is pesa kidogo sana. Maybe umeenda pale umepata accident, gari yako imegongwa, ama gari yako imegongwa to an extent that Yani haiwezi tengenezeka tena, ati unaenda kujitoa uhai. My friend, huyo Mungu mwenye alikupatia hiyo gari atakupatia times 3 ama 4 ya hiyo. Hmm? Hiyo pesa utapata times 4. Saizi simu yenye natumia, guys, I'm sorry to say that, simu yenye saizi natumia I think inaweza toka tuturu kama uto tuseme kama 15 ama 16, about 16 hizo simu uto to Itel, ha? Ni times what? So kitu kidogo inafanya unaharibu life yako yote, of which life is so brighter. Mm? Uko mbele maisha ni mazuri, my friend. Acheni nisiongee sana cause you know I naomba Mungu each and every time let's always be talking about this, cause watu wengi sana wanajitoa uhai, watu wengi sana depression inawapeleka, wengine wanapata magonjwa mabaya mabaya, and it's something that can be solved, eh? Ni kitu tu kukaa chini tuongee. Maybe wewe uko pale uko na ugonjwa, hiyo ugonjwa maybe umeona umefika mwisho. Let me tell you guys, watu wanagonjeka na wanapona. Mm. Like guys, mi nimewambia I have been in depression and here I am. Guys, mimi saizi hapa unaona nimeamuka like 2 hours ago. Saizi nikitaka kulala, niseme ninataka kulala, nichukue tu ka blanket kangu ni nini hivi, nitalala, nitalala na nimeamka 2 hours ago. But kuna time yenye nilikuwa nalala 20 minutes hivi, yani kichwa inagonga kugonga, naamuka hata siwezi lala. Usiku unauliza Mungu, why me? Watu wengine wote wamelala but mi sipati usingizi. Hmm? Na unajua ukikosa usingizi unapatanga yani kichwa inaanza kukuuma, na venye kichwa inakuuma that's mawazo inakuwa mingi sana kwa kichwa yako. So guys, acheni niachie hii video hapa. Kindly subscribe to this channel, share my video, like and comment. Acheni tuendelee kuwaelimishana. I don't know or you have been in depression, maybe kuna venye ulisaidika. Guys, nilikuwa hapo na nimewambia this is the journey that nataka tukue tunaiongelelea each and every week. Maybe nafanya video moja ama mbili, and I know maybe kuna mtu nitakuja kusaidia. Pia nitakuja kuambia okay, that time nilikuwa na depression or nilikuwa na stress such that hata sikuwa naweza kulala, nilifanya nini ndio at least afya yangu ikarudi tena. And today I'm a very very proud lady, na najua kuna kugonjeka na kuna kupona. Here I am, very healed, very fresh in mind. Mm. Yeah, so guys, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye. Take care guys. Much love.